Tunajua kama hospitalini kuna mganga wa zamu, wenyewe wanawekeana, lakini kikubwa zaidi ikifikia kama umechukua mgonjwa wako, kwa sababu homa haina wakati, muda wote homa inaweza kaanza. Unaweza kumchukua mgonjwa wako unaenda hospitalini, anakuambia mimi sio zamu yangu, nenda kwa mtu fulani. Ukienda kule, mimi hapa mtoto wangu anaumwa, mimi funguo sina, anaye mtu fulani. Sasa hilo kero jamani, kwa kweli sisi wanawake tunapata shida kweli, mpaka nafikia wengine wanafikia kujifungulia nje. Hiyo kero ipo.
Tunapata shida kama tukiumwa lazima tusafiri kwenda Mtina. Tukitoka kwa mguu tunaweza tukatembea hata masaa 4.
Hao ndio wanawalipa mshahara.
Ratiba ndo iko
Ngoja kwanza, hao si unajua wanalima mpunga?
eh.
Ndio tunakusanya mapato.
Ndio.
Tukishakusanya mapato ndio tunakulipa wewe mshahara. Hawa hawana kingine zaidi ya kusubiri huduma zako tu. Kawalete hapa. Changamoto kubwa ni kwamba watu mnaenda kugongewa nyumbani kwenu kwamba tunaomba mtu ukatutibie mtu wetu, na wakati mwingine mtu anataka kujifungua, mpaka watu wanataka kujifungulia nje. Na je, kuna mtu amewahi kujifungulia nje?
Kwa wateja wetu sijajua, ila labda wanaotoka safarini, wanaokuwa barabarani stendi. Mwingine anakuwa amefika tu stendi, anaenda Mbesa, mtu mjamzito, hasa uchungu ukizidi, anachelewa labda kuja kutoa taarifa pale, tunakuta ameshajifungua.
Wapi hapo kwenu?
Yaani anakuwa anaenda Mbesa, hasa anakuwa stendi pale barabarani, anavyosubiri magari yanayoenda Mbesa, hasa bahati mbaya ndo inayomkuta, anakuta mgonjwa wake anazidiwa, ndo anakuja kutoa taarifa tayari mgonjwa anakuwa ameshazidiwa.
Na anakuwa ameshajifungua
Unafika pale labda anajifungua au tayari ameshajifungua, au unasaidia tu kumalizia.
pale barabarani. Hospitali.
Kituoni eh.
Wakifika muda wa ziada wanapata huduma. Kama haupo zamu, unaelekeza nenda kwa mtu fulani ndio yuko zamu. Na wanavyosema wanafika kituoni hawatukuti watu. Pale kituoni kuna muda wa chai. Kama sisi manesi tuna watoto, tuna muda wa kunyonyesha. Tumepangiana zamu. Mwenzangu anaweza akatoka saa 6 kwa sababu lisala kunyonyesha ni saa 1. Akitoka saa 6 anarudi saa 7, akisharudi anakwenda mwingine. Kwa hiyo labda sijui ni muda gani ambao hatukuti.
Bure. Tunafahamu mna kazi nyingi, mko wachache. Lakini nyie mlio wachache nyinyi mfanye kazi kwa kujitoa. Msije mkawafanya watu wote waende kwa waganga wa tiba asilia. Wakakimbia hospitali na sisi tunajenga zahanati kila kijiji. Tumeelewana jamani? Sije ukakimbia ukaenda kwa tiba asilia huko, unaenda huko unasema kwamba hospitali kule bana watu wenyewe hawapo, sisi tumeamua kwenda kukimbilia msituni, kwenda kutibiwa na mitishamba.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.